Zangu, leo nimekuja na somo langu hili kwa wale wote wanaosumbuliwa na uvimbe aina yoyote sehemu ya mwili. Kuna watu wanasumbuliwa na uvimbe na umekwenda hospitali na umeambiwa una uvimbe ambao unahitajiwa ufanyiwe operation. Haina haja ya kwenda kufanyia operation uvimbe huo, unasumbuliwa na uvimbe wa ndani wa nje. Dawa hii itakwenda kukuondoshea kabisa tatizo hilo la uvimbe. Ni dawa nzuri kabisa ya kwenda kutumia. Dawa hii ni ya kunywa, utakunywa kwenye uji, maji moto, chai au maziwa. Ni dawa nzuri kabisa. Unasumbuliwa na maumivu ya mgongo, maumivu ya kiuno, maumivu ya kubana na mbavu au kifua kinabana kinachemka, unapata maumivu makali ya tumbo, unapata maumivu chini ya kitovu, basi nenda kaitumia dawa hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, itakwenda kukusaidia. Uwe mwanaume uwe mwanamke, lakini dawa hii ni nzuri zaidi. Lakini pia unasumbuliwa na tatizo la stroke, mwili unapoteza nguvu, umeparalyze mkono, mguu au umeparalyze sehemu kubwa ya mwili wako, unaweza ukaitumia dawa hii ukaichanganya katika mafuta ya mzaituni, mafuta ya karafuu, ukachukua na arimiti ukachanganya, ukawa unajipaka asubuhi na jioni. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakwenda kukaa sawa. Ni mimi Dr. Maganga, napatikana kama Madema au Dr. Maganga. TikTok napatikana Madema au YouTube napatikana Madema au Dr. Maganga. Ni mtabibu au mtafiti wa tiba asili kabisa. Ndugu zangu, licha ya dawa hizi tuna dawa nyingi mbalimbali. Tuna dawa za kusafisha nyota, kuondoa nuksi na mikosi, dawa za mivuto ya biashara, mivuto ya mapenzi. Unahitaji kumvuta mtu wako katika mahusiano, kumtuliza na kumfunga na kumtuliza rimbwata, dawa zote zinapatikana. Lakini dawa za chango, ngiri, kisukari, presha, vidonda vya tumbo, dawa zote hizo zinapatikana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Unahitaji kusafisha biashara yako, unahitaji kusafisha mwili wako kwa niaba ya kupata mafanikio. Mambo yako yanaharibika, riziki zako hazikai, mahusiano yako yanakuwa ni mabaya yasiyokuwa ya kudumu wala kutulia, huna bahati ya kuoa au kuolewa, dawa zinapatikana. Kikubwa ni kufanya mawasiliano nami Dr. Maganga, utakwenda kupata tiba na ushauri.